Naam, karibu sana, hii ni episode ya 11 na bila kupoteza muda basi tunaendelea pale ambapo tumeishia. Chayong anamwendea Vincenzo, anamkumbatia na kumlaumu kwa nini hajamwambia kwamba anakuja sehemu hiyo. Jamaa anasema kwamba amefanya hivyo kwa ajili ya kumtunza yeye, yani yeye asingeweza kustahimili mambo ya huko. Chayong anasema hata kama sisi ni partners, tubidi tuwe pamoja katika kila shida na unalijua hilo, umenikwaza sana. Jamaa anambia lakini unajua nimemjua bosi halisi wa Babel ni nani? Ni jamaa mmoja anaitwa Jan Hanseok. Chayong anamwambia mbona hii kama hai make sense? Huyu jamaa si yuko zake USA, anaishi maisha yake ya kimya. Jamaa anamwambia hapana, yumo humu humu Korea. Anaamua kupiga simu asikie nani atakayepokea, maana si lazima kama kawatuma watu atakuwa anasubiri mrejesho wa kazi. Anapiga simu muda wote huo Jangwon moyo hautulii kabisa. Mara simu ikaanza kuita kwenye mfuko wake, akaimenya vizuri, Mungu wake mkubwa, ilikuwa ita kwa vibration tu, kisha akaimute kinamna. Sema tayari Vincenzo alikuwa anasikia, kisha akatoa ya pili, alafu ajifanya no calls, hey. Hawa jamaa wakachanganyikiwa, si lazima atahitaji mrejesho, kwa nini asipokee sasa hii simu? Hapo Jangwon anaomba kweli kweli kwamba jamaa asipige simu ombe. Basi Vincenzo akaamua apotezee tu. Mara wakatokea jamaa wawili, najua unawakumbuka hawa, walikuwa ni wafanyakazi wa Babel. Vincenzo aliwakamata one day na kutishia kuwaua, kumbe baada ya hapo wakaanza kuwa shadows wake ama watu ambao wanafanya kazi chini yake. Jamaa anawaambia chukueni hii mili afu pelekeni kule mafichoni, tutakuja sio muda. Kisha wanamuomba Jangwon aondoke tena. Vincenzo anawaambia itamsaidia sana asipojihusisha, maana taasisi yake itamfanyia vitu vibaya, alafu ni chali tu itamtesa sana katika maisha yake ya baadaye. Lakini jamaa anasisitiza kwamba anataka awepo hapo kwa ajili ya mwanamama Chayong. Chayong mwenyewe akana mfukuza tu. Kisha Vincenzo anamwomba Mr. Nam na jamaa yake wafanye usafi hapo ili pasiweze kugundulika. Jangwon anatoka kurudi huko kwake, lakini njiani anasimama na kumaindi sana kwamba jamaa akachukua hadi timu yake alafu anatamba nayo kabisa kama ya kwake vile. Vincenzo na Chayong nao wakafika paka kwenye garage ambapo wale jamaa wamepelekwa, wamefungwa mule ndani. Chayong anauliza kama ni wao waliowaua wale wanafamilia. Sasa wamefungwa ndani ya gari alafu wamewekewa pira ambalo linaingizia hewa ya carbon. Kwa hiyo inafika wakati mpaka wanaishiwa pumzi kabisa. Wale jamaa wanasema wao wanafuata maagizo tu ya bosi wao, yani huyo Jan Hanseok. Anaomba awasamehe tu. Chayong anaambia msamaha haitakiwi kuwa vocabulary ambayo ipo katika dictionary yenu kabisa, kwa sababu nyie mmefanya vitu ambavyo kimsingi mnabidi muuawe hata mara milioni. Kisha Vincenzo anatoa maelekezo kuwa wakimalizana nao basi wakawatupe baharini, kisha yeye na Chayong wakaondoka zao. Pale plaza wale wapangaji wakawa wanamshukuru sana Mr. Tak kwa kile alichofanya kwa wale watu wa genge. Alafu wanamuuliza, wewe jamaa una special training za mahali nini? Jamaa anaambia hapana, huko tulikotoka huko kila mtu anajua kupigana, ndio maana hata walikuwa wakiniita Lightning Scissors kipindi hiko. Mtoto anasema unajua nini? Mimi nadhani Lightning Scissors ndio tunabidi tumweke namba 1 alafu Mr. Kasano akae namba 2. Ana anasema hapana bwana, we Kasano bado anakiwasha, yani anakiwasha sana tu. Tak sasa tembo kusifiwa. Eti unajua nini? Alafu hata hivyo moves za Kasano unajua kuna namna mimi naziona kama ziko slow sana. Wale jamaa wa Antu wanaambia hivi nyie mnaongea tu, unajua matatizo mliojiingiza ni yapi? Wale watu ni wabaya kweli kweli, sijui kwa nini mnachekelea. Wanaambia hapana bwana, na nyinyi nanyi mnaogopa sana. Chayong na Vincenzo nao wakawa wanakunywa mageuli huku. Chayong anasema unajua nini? Kipindi kwenye ile tano alafu simu yako ulikuwa upokei, aiseni moyo wangu ulikuwa si wangu kabisa. Sasa nikaa nawaza unadunda kasi kwa sababu umeanza kukupenda au kwa sababu tu nilikuwa na hofu kwamba uko hatarini. Haya, nataka nijaribu. Hapo kasha leo anaongea ongea tu. Jamaa anashangaa, ujaribu? Unajaribu kivipi sasa? Anapenda nataka usimame alafu nikukumbatie nione kwamba ilikuwa nikukupenda au wasiwasi. Basi mwanamama akafanya kajaribio kake baada ya jamaa kusimama, alafu anajishtukia anasema ah, nilijua tu ilikuwa ni wasiwasi. Kisha akaendelea kunywa. Asubuhi Vincenzo akafika kwa mama yake, yani Miss O, akakuta anafumafuma zake pale. Anamuuliza, hivi mama, hapo zamani ulikuwa na familia au? Anaambia ndiyo mwanangu, nilikuwa na mtoto wa kiume. Sema ndio hivyo, nikaja kugundua kwamba nina kansa na masuala ya gereza nayo akanikuta, kwa hiyo ikabidi tu niache aende kwingine akue huko, alafu apate na watu pia wa kumpenda, aishi kwa furaha. Jamaa anaambia sasa kama ni hivyo usijali, mimi nahisi mwanao yuko mzima tu, tena yuko vizuri, kwa hiyo usijilaumu sana. Mama anamshukuru sana kwa hiyo maneno, lakini chozi la mbubujika chini. Usanguku Choi pamoja na Han wanaambia jamaa kwamba kama akiendelea kwenda pua mbele basi identity yake itafahamika sio mtu. Jamaa anasema hapana, usijali, nimehakikisha kwamba wale niliowatumia hawajui hata sura yangu ikoje, hata sauti yangu yenyewe hawajui, kwa tuko vizuri, wala msijali. Sasa vipi kama wakiamua kututumia sisi kujua identity yako? Hamto ni snitch, hicho ndio ninachokijua. La mkifanya hivyo fimbo yangu simwaijua tena, hasa wewe Han. Choi anaambia boss, kama vipi, kwa nini tusitumie tu njia ile ya moja kwa moja? Ipi hiyo? Unajua huyu jamaa kuna vitu vyake vingi tu tunavijua.
Ni mafia kutoka familia ya mamafia huko, picha za vitu ulivyofanya tunazo, kwani tu tusimchome kwa polisi wamchukue amshughulikie moja kwa moja tumalizane naye. Lakini haionyeshi wakikubaliana hilo jambo ama vipi. Kutoka hapo Vincenzo yuko zake njiani kwenda ofisini, anakutana na Mr. Tak na jamaa mmoja. Mr. Tak anaambia ukitaka extra hands kijana niambie tu, mimi nipo. Akana shangaa huyu mzee anamaanisha nini? Na jamaa anaambia huyu ndo champions wetu mpya, wanamuita Lightning Caesars. Ah, sawa sawa. Basi sawa, baadaye jamani. Mzee anashangaa huyu jamaa vipi? Mbona hata hasemi lolote? Then anafika ofisini anaambia jamani, nilipigiwa na yule niliyomwomba acheki ile namba tuliyotumia kupiga pale, lakini maajabu kila detail ilikuwa imeshafutwa. Hakuna hata mabaki ya chochote kwenye towers na vitu kama hivyo. Ni kama jamaa ana connection hadi kwenye mitandao ya simu. Ila tumepata bahati ya kutrack ile simu niliyopiga mwenyewe pale mara ya mwisho. Wakiangalia location, jamaa alikuwa pale pale ambako wao walikuwepo. Sasa nahisi wanashindwa kuhisi ni Jangwon kwa sababu kuna watu huwa wanaonekana clean sana kwa hisi. Yaani hata maisha ya kawaida tu, just imagine huyu jamaa ambaye anavaa smart, ka perfume kwa mbali, suruali imenyoka, shati ya kwenda, kanyonga na tai, alafu uje uambie kwamba ni mwizi wa nyanya na vitunguu sokoni. Unaweza usiamini kabisa. Ndio nahisi kitu ambacho kinatokea hapa. Wanaendelea kuongea ongea, mara Anne akaja na chakula, alafu anawapa pale. Lakini Vincenzo anahisi jamaa anafuatilia kitu, kwa hiyo anafunika zile karatasi, anamuuliza vipi, mbona sahani mbili? Jamaa anasema wewe ulisema hutaki nikuletee tena chakula, ndio maana nimeamua nilete sahani mbili tu. Nje tu katika korido za plaza, Mamoko wakatembelewa na wageni wa mkoa wakidai kwamba kwenye tovuti yao kuna malalamiko yamekuja kwamba hao jamaa hawazingatii standards za kibudha na mahekalu katika sehemu hiyo. Jamaa anasema itakuwa ni makosa tu, maana sisi tunazingatia kila kitu na tunazingatia sana tu vitu vyetu humo ndani. Anaambia samani, lakini kuna sheria zetu za ufuatiliaji lazima zifuate tu, hakuna namna ndugu zanguni, inabidi tufanye hivyo hivyo tu. Mr. Cho naye pembeni akawa anachungulia wale jamaa walipokuja. Kumbuka huyu ndo aliandika ile review kule kwamba hili hekalu halifuati misingi ya kihekalu. Huku Jipuragi mdawi anakuja na kuambia kuwa leo ni game day. Wanashangaa game day, leo anaongea nini? Ndo anaelezwa na Nam kwamba siku moja katika kila mwezi watu wote katika hii plaza hukutana kwa ajili ya michezo na kufurahia. Alafu anayefeli anawanunulia wenzake wote chakula. Ah, hapo sawa. Sasa alipomchanganya Vincenzo ni pale ambako dada alipoanza kumuuliza kama anajua Mafia game. Yeye akadhani anamtarget tu, kumbe dada wa watu hajui lolote, kamchagua randomly tu. Jamaa anasema hapana, kama ni hivyo basi mimi siji, nitakuwa na kazi. Mwanamama akamsogelea akakaa kwenye kiti chake, anashika nywele zake kwa mbali, anamuomba aje. Chayong akaona ukimchekea kima utaishia kuvuna mabua tu. Akamfuata yule dada akamzuia, anamwambia wewe uende tu, siona jinsi ambavyo dada anahangaika kukaribisha. Kumbe anataka tu asilete mazoea kwa Vincenzo. Basi baadaye ikafika na Vincenzo kibahati mbaya akapata nafasi ya kuwa mafia. Kwa hiyo sheria ya Mafia game iko hivi, raia wanabidi wajue kwamba genge la mafia ni kina nani, kwa hiyo waweze kuidentify kwamba mafia ni nani pamoja na wale ambao ni wasaidizi wake. Basi kama wakiweza kugundua hapo, ndo wanakuwa wao wameshinda, na wale jamaa wakishakuwa eliminated moja kwa moja, basi ndo wanakuwa wamefeli. Ghafla polisi wakaingia na warrant ya kumkamata Kasano. Wanaambia bwana mdogo, kuna kesi kibao sana za kuhusu, twende zetu polisi. Chaonga anauliza nyinyi mna ushahidi gani kwamba ni yeye? Jamaa anasema wewe si Italian Mafia, Consigliere. Na anasema aha, jamani hapana wazee, mmekosea, tunacheza tu game, sio kwamba ni mafia kweli, ni game day tu. Polisi wakamchukua mpaka kituoni. Jamaa wanashangaa, hii kumbe jamani mafia kweli huyu jamaa. Baadaye baadhi yao wanaongea, wanaambiana aisee, ndio maana jamaa na vistai vya kumaliza watu. Alafu kwenye movie huwa yanaonyesha kwamba hawana huruma, wanaweza kumaliza mtu naye dakika chache tu wale jamaa. Sio mchezo. Mmoja anauliza lakini alivyosema Consalad anamaanisha nini? Wakati jamaa alisema concilieg. Taka anasema afa jambo nilimuuliza toto akaniambia kwamba ukisikia consalad ujue ni polisi wa kimafia anayeogopwa sana. Huyu toto naye issue yake ya kwenda Italy, yani ni unamtetea paka unachoka. Maana sio anavyojitungia vitu tu. Afu anaambia unajua tufanye nini? Tumwombe yule jamaa tusaidie kutafuta dhahabu ile. Hakuna wanaoweza tafuta vitu vizuri kama mamafia. Ila kweli tumpe asilimia kidogo ya kile tutakachokipata atakubali tu. Ann naye akatoka mpaka kwa bosi wake na kumueleza kilichotokea kuhusu kukamatwa kwa jamaa. Hivyo mwisho wa siku amri inatoka kwenye ofisi hiyo ya intelijensia kwamba jamaa atoke, na sababu polisi hawana lolote la kusema kwa watu hao, basi jamaa akatolewa kiulaini tu na kurejea zake kwenye shughuli zake. Juu ya hapo ushahidi wote wa kuhusu kesi ya huyu jamaa ofisi ya intelijensia ikabidi ibebe, alafu yenyewe sasa ndio ianze kudili nayo. Jamhuri huku analetewa taarifa kwamba jamaa katolewa na ofisi ya intelijensia kwa sababu ambazo wao wamezita sababu za kiintelijensia. Wakaanza kuwaza, huyu jamaa sio gangster, ni spy wa serikali amekuja kufichua mambo yetu. Hani anasema lazima huyu jamaa atakuwa ni spy aise. Kama na ushahidi ule taasisi kubwa imekuja kumtoa, basi sisi tumeisha. Jamhuri naye akapagawa tu, kisha ndo Ann anamwambia Vincenzo kwamba yeye amekuwa akimfuatilia kwa muda, lakini akaja kugundua kwamba jamaa anampenda Mungu.
Kwa sababu tu alimuona siku ile akisali kwa Mabudha, lakini pia yuko tayari kusaidia watu kwa sababu anataka Wusang na Babeli walipe ujinga wao. Kwa hiyo anamwambia rasmi kwamba na yeye ataanza kumpa msaada, hasa kumpa taarifa za kiintelijensia kama akizihitaji. Baadaye Vincenzo anaona picha zilizokuwa kama ushahidi wa yeye kuwa mafia, anashangaa mbona huu mzigo sio wa Korea, hii ni Italy. Jamaa anaambia alikuwa nazo Jang Han Seok, wakawaza basi huu mzigo atakuwa aliupokea yeye mwenyewe, basi tukimpata aliyemfikishia atakuwa anajua kwamba huu jamaa ni nani hasa. Basi ikabidi jamaa apige simu kwa watu wake wa Italy ili aweze pewa details za huyo mtu. Muda huo alikuwa anarudi zake Plaza. Anafika pale wapangaji wamejipanga hadi na gwaride kumkaribisha jamaa nyumbani, wanashangilia sana kuwa mafia yuko miongoni mwao. Wanamwambia karibu sana corn salad, let's go. Jamaa anambia jamani, sio corn salad, ni concilieg. Mtoto alisema kwamba mawakili wa familia za kimafia wao wanaitwa corn salad. Jamaa akaanza kujitetea, hapana bwana, nilisema concilieg, sema zile herufi za mwisho ziko silent, Concilieg. Nyinyi mtakuwa mmechanganya. Jamaa anasema bwana, vyovyote vitu tupige makofi kwa ajili ya kumkaribisha shujaa. Baadaye Vincenzo akatumia footage na Luka za yule jamaa alikuja kumkagua kule Italy. Footage hizo zilikuwa za CCTV kutoka hoteli walimokutana. Kisha jamaa akaenda kumuomba Ann aweze chungulia kwenye mfumo kwamba huyu jamaa ni nani hasa. Punde brother Chesin kutoka tempo kule anawaita jamaa na kuambia kuwa kuna mtu kaandika review mbovu kuhusu hekalu lao kwenye mtandao, hivyo ikabidi watoke waone nini kitaendelea. Chayong anasema tuweza mkamata huyu mtu na baada hapo kumfunga kwa kosa la uchafuzi wa jina. Mzee anasema tumwache tu, itabidi tufunge tu, hamna shida. Hata hivyo sitabidi tuhamie plaza mpya. Vincenzo akahisi tu kwamba huyu atakuwa ni Mr. Cho, hivyo akamuita aongee. Wakati sasa Cho anakwenda kumuona Vincenzo, dada huyu akamuona, hivyo akamfuata ajue anaenda wapi, maana jamaa sio mwenye jengo tena. Kwa nini sasa aanze kuzurura zurura humu? Au ndo anaziendea dhahabu nini? Then anawafuma Vincenzo na Cho wanaongea. Anasema kwani ulikuwa na haja gani ya kufanya vile ndugu yangu? Ndio naelewa kwamba wale watu wanasuasua kutoka na Babel wametukalia kona, lakini hakukuwa na haja yoyote ya kuwafanyia vile watu wasio na hatia. Huyu dada akawa haelewi kwamba hawa jamaa issue ni nini hasa. Alafu mbona kama Kasano ndo bosi hivyo jinsi anavyoongea. Basi Vincenzo akashuka zake chini, Mr. Taki akamvuta, anampanga jambo lao. Jamaa anashangaa, "Wewe, jengo hili lina nini?" Dhahabu. Dhahabu hii, dhahabu, dhahabu. Ndio mtu tunayemwamini katuambia hizo habari. Ukitusaidia kutafuta kutumia vinjia vyako vya kimafia, basi tukatia asilimia na wewe. What?
야, 어떻게 반말이야?
Nilikuwa namaanisha tu what? We are standing on top of gold bars? Simtaji huyo mtu wangu. Mzee, hasa vipi kama mtu akija akisema kwamba ni za kwake? Ila kweli hili nalo ni kama tujalifikiria. Ila miaka yote hawajaja bwana, watakuwa washasahau. Basi wakamalizana, Vincenzo akatoka zake. Anafika nje anakasirika kwamba mzigo wake jamaa anataka eti yeye ndo ampe percent. Ann naye akafanikiwa kuskani kujua sura ile ni ya nani, hivyo kwa kificho akapeleka zile document ofisi ya Jipuragi. Wamechukua ile document wanacheki, jamaa anaitwa Kim Sang Yun, miaka 41. Yeye ni dila wa silaha ama muuzaji wa silaha huko Ulaya, lakini pia ni spy wa kuhaya. Yaani kwamba ukiamua kumfuatilia mtu unaweza ukamuita ujamaa ukamlipa, then yeye akaenda kuwafuatilia. Mara Chayong anapigiwa simu na Jang-woon, jamaa anamwambia aje kumuona, ana habari mpya kuhusu Babel. Maana mama anaambia sawa basi naja kukuona, akaamua kuondoka zake. Muda huo wale vibaraka wa Vincenzo wanaenda kumkamata Kim Sang-yun. Sasa jamaa akatishiwa akakaza, mwisho wa siku akaachia, anamwambia kwamba huyu jamaa ni wakili pale Usan kule, anaitwa Jang Won-ju. Ndio Vincenzo kujiona kwamba yeye ni mjinga kiasi gani kuchanganywa na upole wa yule dogo. Sasa Chayong yuko tu huku anakula na jamaa wanatia zao story, hana hata wasiwasi. Vincenzo anampigia anamwambia kama uko na jamaa wewe kaa tu nisikilize, usifanye lolote wala kutikisika. Yule jamaa tunayemtafuta ni Jang-woon. Alikuwa anatupaka mafuta kwa mgongo wa chupa muda wote huu ndugu yangu. Tumuone kama mjinga, kumbe ndo bosi. Chayong anamuuliza sasa mtamfanyaje? Kama ingekuwa mimi ningestick kwenye plan. Jang-woon mwenyewe haelewi, karudi zake paka home, kawasha AC anafurahi. Mara Vincenzo anaingia anamuonyesha risasi. Unanitisha kaka, nimefanya nini kwani? Anamwambia game over Jan Hanseok. Omba ombi lako la mwisho. Jamaa anasema ah shit. Mimi siamini katika maombi mjomba. Kama kweli mwanaume basi nimalize. Mafia bastard. Pull the trigger. Oho, mdomo uliponza mwili. Mimi naitwa Winani, tukutane kwenye episode ya 12 itaruka kesho saa 12 jioni. Chao.